Ambaye ni jasiri, kwa hiyo tunapaswa kuendelea kumwendeleza na kumpa moyo kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake.
Kwa namna unavyojitazama, ulidhani una deni kwa Yanga kuhakikisha kwamba mnachukua ngao ya jamii? Msimu ulioisha ulimaliza mshindi wa pili, msimu huu mshindi wa tatu, kama umerudi nyuma vile.
Deni ni kubwa, deni ni kubwa kwa sababu watu wengi wana imani na mimi. Kwa hiyo imani yao kwangu, tafsiri yake napaswa nifanye vizuri ili nisiwaangushe wale ambao wananiamini. Kwa hiyo kile ambacho tumekipata hakikuwa matarajio yetu, lakini tulipambana kadri ya uwezo wetu. Kwa bahati mbaya tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo hili ni kama wake up call kwenye timu kuhakikisha kwamba kwenye ligi tunarudi tukiwa imara na tuendeleze pale ambapo tunatarajia kufika.
Watu wengi wamekusifia, wamesema Yanga Princess inavutia kucheza boli kuliko Yanga ya wanaume. Unazungumziaje?
Mpira ni mchezo wa wazi. Sitaki kujikompea na timu wanaume, lakini nibaki pale ambapo wamesifia kwamba timu imecheza vizuri. So kwenye mpira wakati mwingine una mafanikio binafsi na mafanikio ya timu. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi kiwanjani tumefanikiwa. Kwa bahati mbaya tu timu imecheza vizuri na kila mtu aliamini tunaweza kuwa mabingwa. Kwa bahati mbaya tukawa mabingwa. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupush kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Presda, Presda, bango hili hapo, unatakiwa hapa. Hapo unatakiwa uje hapa.
Yeah, ndio hivyo.
Malengo yako kama kocha sasa, ukiacha malengo ya uongozi, tumsikia Kibwana amesajili timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa CECAFA na kufanya vizuri kwenye Champions League. Kama kocha, malengo yako ni yapi?
Malengo yangu ni kufanya vizuri. Natamani kuongoza timu ambayo itashinda ubingwa msimu ujao, na haiwezi kuwa nyepesi wala rahisi kwa sababu zile ni kama marathon. Kwa hiyo tunapaswa kujipanga vizuri, kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaweza ukajikwaa ukataka kuja kurekebisha ili kuweza kushinda ubingwa, kwa sababu ligi ya wanawake inajielezea namna ambavyo ipo na timu ambazo zipo ambazo zenye ushindani. Kwa hiyo pale ambapo utaacha gap kidogo ni ngumu kuja kufidia kuhakikisha kwamba unafikia malengo. Kwa hiyo hatutaki kurudia makosa ambayo yametokea misimu mingine iliyopita. Tunapaswa kuanza sasa na kuhakikisha kwamba kama tunataka ubingwa lazima tupambane kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ukiachana na namna ambavyo benchi la ufundi na jinsi ambavyo mnafundisha, bila shaka kuna nyakati ambazo ushaipita kwenye misimu kadhaa ambao uko Yanga zikawa ni nyakati ngumu sana. Ni zipi na ulifanyaje mpaka ukazidi kuwa imara zaidi?
Na unajua changamoto ya kufanya kazi kwenye klabu kubwa, nafikiri nyakati ngumu ni pale unapocheza mechi za dabi. Kwa hiyo watu wengi ukipoteza ile mechi, watu wengi watazungumza mambo mengi, watakutukana, watakusema vibaya kwamba labda ufanye kazi yako, lakini
Ile swali lenu la Jenini ndio mmuulize Oscar huyo hapo.
nafikiri sasa, kwa hiyo kwa sababu mimi nimeshajua hizo nyakati, kwa sababu nafanya kazi kwenye timu kubwa, sasa hivi naona kama inanijenga na nimeshacheza takribani dabi sasa 10, kwa hiyo zinatosha kuonyesha kwamba sipasi na kuogopa mechi ya dabi. Lakini niwaahidi tu kwamba ikitokea mechi kama hizo tutapambana kwa ajili ya kupata ushindi ili tusisikie maneno mabaya. Kwa hiyo kila mtu nafikiri tukishinda mechi kama hiyo tunakuwa na nyakati nzuri, kwa sababu kila mtu anazungumza mazuri kwetu. Kwa hiyo tukitokea bahati mbaya tumefungwa, ndio hivyo inabidi tupokee. Lakini kwenye maisha mtu ambaye anajitafuta huwezi kuruhusu changamoto zikakwamisha mpango wako. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana pale ambapo tunakuwa tunakata tamaa, lakini ndio mwanzo wa kwenda kujitahidi kufanya vizuri.
Kocha, hapo hapo nataka kufahamu umehusika kwa asilimia ngapi kwenye usajili?
Ni nyakati zipi
Kibwana yupo hapo. Wewe kama kocha timu tumeiona asilimia ngapi ambazo Kibwana amekushirikisha kwenye usajili?
Asilimia zote. Kwa sababu yeye ni kiongozi kwenye timu na mimi ni kocha, kwa hiyo hawezi kumsajili mchezaji bila kuniambia mimi kwamba kuna mchezaji ambaye tumsajili. Cha muhimu ni mimi na yeye tunashirikiana na watu wengine kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo chochote ambacho mnakiona kizuri kiwanjani, ukiachilia mbali kazi yangu, basi na yeye anahusika, kwa sababu yeye ndo anahusika zaidi kupambana kutafuta wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwapa mpira mzuri kama ambao umeona kwenye Ngao ya Jamii.
Kuna yule mchezaji ambaye umeniambia mwenyewe tumsajili. Unawaeleza hapa tumlete au tusimlete?
Na mwache hapo. Tunataka tupime watu umri. Mwache hapo tu.
Usajili ushafungwa.
Sasa wewe tuachie sisi, wewe unafanya kazi TFF. Utajua atachezaje. Kisha bado utajua tu, usiwe na haraka.
Anatoka ndani anatoka nje.
Sasa tukiwaambia habari zote leo utakuwa kazini sasa hivi.
Yaani timu ikishacheza alafu ukasikia mashabiki wa Yanga wanakwambia bwana, tunatamani tuone msaidizi wa Jenini pale, ikitokea siku Jenini anapata shida yoyote, aidha maumivu au kitu chochote. Yaani maana yake watu wameshaipokea timu na wanataka kuendelea kuona ule muendelezo, wanataka kuhakikisha kwamba ile burudani wanaipata hawaendi kuikosa tena. Na kwa kuzingatia, kwa sababu wao mashabiki ni watu wenye thamani ndani ya klabu, kwenye timu, tukaongea na kocha, na kocha akasema ni kweli Hivyo na tunafikiria kufanya hivyo wakati wote. Chuma kinachofanana na Jenini kitatua na tutawakaribisha madaktari wote waje kufanya vipimo.
Edna, bahati nzuri ama mbaya, miaka miwili mfululizo unaanzia mechi za kwanza away. Msimu ulioisha ulianzia Mwanza, baada ya Mwanza ukashuka pale. Msimu huu unaanzia kusini kwa Majaliwa huko. Kuna namna yoyote target huwa zinakataa unapoanzia ugenini?
Nafikiri ratiba ambayo imetoka, wapanga ratiba sio sisi. Kwa hiyo sisi tunapaswa kupokea kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya ligi nzima. Hiyo tunaanza away au tunaanza nyumbani, lakini nikuambie tu kwamba msimu ulioisha tulianza vibaya, kwa hiyo sitarajie tena kuyaona yale ambayo yalifanyika msimu ulioisha. Safari hii nafikiri utakuwa mtu wa kwanza kufuatilia sana Yanga Princess ikiwa inacheza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, au ni ligi na timu nzima.
Sadede kasema safari hii bampa to bampa anakuja uwanjani.
Sadede unajua ni mtu wa Morogoro. Sasa watu ambao tumetoka Morogoro mara nyingi tunajua vitu vizuri, na hasa kwenye football hatuwezi kukosea. Kwa kinachomfanya Sadede anazungumza vile, ameona mpira mtori uliopigwa pale KMC. Kwetu kaskazini kule mtori ni kitu laini laini. Yaani mtori kidogo nyama zinakuwa laini. Kwa hiyo msimu ujao jiandaeni kwa Morogoro.
Shukrani.
Asante sana.